Dhamira ya dhati aliyonayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona mazingira ya kufanya biashara nchini yanakuwa bora na kuimarisha shughuli za kiuchumi miongoni mwa Watanzania na wawekezaji, serikali inatangaza rasmi kuanza kutolewa kwa ratiba za mabasi ya abiria kusafiri kwa saa 24 kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba 2023. Wamiliki wa mabasi wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwa mujibu wa leseni zao. Pili, madereva mabasi wanapaswa kuthibitishwa na LATRA kwa mujibu wa miongozo inayotolewa mara kwa mara na mamlaka hii. LATRA inatakiwa kutoa ratiba za saa 24 kwa kushirikisha watoa huduma na kuhakikisha mfumo wa VTS na kituo cha mawasiliano vinafanya kazi wakati wote 24 hours per day. TANROADS itajielekeza kuhakikisha majukumu ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, uwepo wa alama na michoro barabarani na uondoshaji wa magari mabovu barabarani na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na utunzaji wa miundombinu yetu. Na mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe kuna kuwepo usalama wa abiria na huduma za msingi kwenye miundombinu wanayosimamia, hasa stendi za mabasi. Jeshi la Polisi kwa upande wake liendelee kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda watu na mali zao wakati wote, usiku na mchana kwa taifa, na kuimarisha doria katika maeneo ya stendi, barabara kuu na barabara za mikoa.
Na napenda kuahidi wananchi wa Tanzania na watumiaji wa barabara zetu kwamba tutasimamia agizo hili kwa nguvu zetu zote na kwa moyo wetu wote. Lakini pia umesikia Mheshimiwa Waziri akiwataka makamanda wa mikoa ambako kuna barabara kuu zinapita na wenyewe waimarishe doria. Agizo hilo sio ombi, na ahidi kwa niaba ya makamanda wote kwamba itatekelezwa vizuri ili raia wetu pamoja na mali zao wanakuwa salama wanapokuwa barabarani na mitaani. Nitoe wito kwa madereva na watumiaji wa barabara kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni, sheria na taratibu zote za barabarani, na kamwe tutakuwa na simile na dereva yoyote ambaye atakiuka sheria na mali zao wanakuwa salama wanapokuwa barabarani na mitaani. Nitoe wito kwa madereva na watumiaji wa barabara kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni, sheria na taratibu zote za barabarani, na kamwe tutakuwa na simile na dereva yoyote ambaye atakiuka sheria za usalama barabarani, iwe usiku au mchana.
Waahidi wa Tanzania kwamba tumejiandaa kwa ajili ya kusimamia eneo hili, na moja ambayo tunataka kulifanya sasa hivi, kabla ya kutoa ratiba kwa wasafirishaji, watasaini tamko ambao itakuwa na maelezo mahususi mambo ya kufanya. La kwanza, madereva wao lazima wamesajiliwa kwenye mfumo wetu. La pili, lazima kuwe na mtu mahususi ambaye atakuwa anafuatilia magari yao usiku, ambaye atatamka jina lake pamoja na namba ya simu. La tatu ni taarifa za abiria lazima ziingizwe kwenye mfumo wa tiketi mtandao kwa usahihi kabisa, pasipo kuchanganya hizo taarifa. Na mizigo ya abiria na yenyewe inatakiwa iwekewe alama kwa ajili ya utambuzi wa haraka.